Pata ajali, nimemgonga na gari.
Na gari?
Ndio.
Hajaumia au amekufa tayari?
Sijui shemeji. Dokta.
Hodi. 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 Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Fresh kabisa.
Vipi, nikusaidie nini?
Hivi kaka, hamsikii hali ilivyo sasa hivi? Watoto wadogo kama hawa wanatekwa kila siku, wanafanyiwa mambo mabaya. Enyewe watu wazima kabisa mnamwacha mtoto mdogo kama huyu nje. Nyie mmekaa ndani.
Wewe jamaa unajielewa? Si hapa ndani hatuna mtoto.
Hamna mtoto vipi? Mtoto anafanana kabisa na hii nyumba huyu jamani.
Mbona mtoto kama mfanana naye wewe? Alafu unakuja unataka utuuzie kesi hapa.
Mimi sio mtoto wangu huyu. Napita hapa naenda kwenye biashara zangu nimemkuta nje hapa. Nimeona nitumie uungwana wangu na ustaarabu wangu na ubinadamu wangu. Nigonge mlango mje mumchukue mtoto wenu. Haya, unaniambiaje mimi nafanana naye?
Kwa hivyo unajitambua wewe? Au ulipotoka huko umeambiwa hapa kituo cha kulelea watoto yatima? Hapa sio UN, sawa? Chukua mtoto wako uondoke.
Boy blaza, unazungumza vitu gani wewe?
Wewe ndakuitia mwizi hapa.
Ah, mimi sio mtoto wangu bana,
Wewe mchukue mtoto wako, sio unafanana naye kabisa, unataka tuachie
Mimi nimefanana naye wapi mimi mtoto wangu huyu bana wewe vipi?
Wewe hebu chukua mtoto wako.
Mimi sio mtoto wangu huko.
Mchukue mtoto wako uondoke naye, ondoka, ondoka.
Mimi sio mtoto wangu.
Wewe ondoka bana, nitakuitia mwizi mimi.
Acheni kunisingizia bana, mimi mtoto wangu huyu hapa bana, mtoto wa kwenu wenyewe huyu.
Ondoka na mtoto wako bana. Wewe angalia kwa sababu mtoto umefuatana naye huyo.
Eti baba yako nani? Mtoto wenu huyu bana, shika bana mtoto wenu bana.
Wewe ngoja niwapigie sasa askari. Usijifanye unajua.
Ah, sasa askari wewe bana, mtoto wa kwenu mwenyewe huyu.
Ngoja napigia askari. Subiri nikuoneshe. Eh, hello.
Sasa wewe polisi wa kazi gani tena hapa? Mimi mtoto sio wa kwangu bana.
Hebu nenda huko bana. Huyu hapa, yupo hapa anatusumbua hapa.
Ah. Mimi mtoto sio wa kwangu, ninaenda namrudisha mimi. Nenda nyumbani kwenu, nenda.
Wewe. Acha kuchanganya sawa?
Mimi sio mtoto wangu.
Eh, njoni haraka, njoni haraka. Yuko hapa hapa eh. Umevurugwa huko na mambo yako nataka kuja kutuuzia kesi sisi hapa. Wewe jamaa vipi wewe?
Baby. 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 Kuna nini mume wangu?
Amna. Amna kitu. Nipo sawa baby.
Unajaribu kunificha nini hapa? Unaonekana uko sawa kabisa. Kwani unamfahamu huyu dada?
Hapana baby. Simfahamu. Ila hofu yangu kubwa asije akapoteza maisha. Kumbuka Ibra hana leseni ya udereva.
Shemeji, usiseme hivyo. Hata mimi nina hofu sana. Sijui itakuwaje kiukweli.
Mungu azitoe mitihani isiyo na majibu. Tuweni tu wavumilivu.
Kumbe nyinyi bado mpo?
Ndiyo dokta.
Mna shida nyingine?
Hapana dokta. Hawa ni ndugu zangu. Huyu ni mdogo wangu na yule ni shemeji yangu.
Aha. Sawa. Sasa kwa mujibu wa tatizo lenyewe, mgonjwa hawezi kutibiwa pasipokuwa na PF3.
Kuna wakati nitakiwa sheria ipindishwe dokta, ili mradi kuokoa maisha ya watu. Unalifikiriaje hilo? Inaweza kama mbadala PF3. Naomba tuokoe maisha yake.
Ndiyo dokta, tusaidie ili kuokoa maisha yake. Hiyo PF3 itafuata.
Dokta, na nyingine hii hapa naongeza. Tafadhali tusaidie.
Ni aina gani ya zawadi ulioletea leo?
Naomba tuende tukazungumzie ndani mpenzi wangu.
Ndani? Kuna nini? Kuna tofauti gani kati ya ndani na hapa?
Hakuna haja yoyote ya kuwapa faida majirani.
Benja. Siwezi kubeba mzigo sitofahamu. Naomba nieleze ukweli. Huyu mtoto ni wa nani na amefuata nini hapa?
Kiukweli sina jibu sahihi. Mimi mwenyewe sifahamu huyu mtoto ni wa nani. Nimemuokota tu mtaani huko.
Yaani mtoto umeokota mtaani. Usinilazimishe nilikuwa nimebadilika Benja. Mimi ni mtu mzima. Umenisaliti na kupata mtoto huko huko. Kisha unakuja kuniletea drama zako zisizokuwa na hisia timilifu.
Sijawahi kuwa mshamba wa fikra Janet. Sina sababu ya kuongea uongo wakati ukweli naujua. Niamini, nimemuokota tu huyu mtoto.
Basi mimi ndo mshamba wa fikra Benja. Kwenye hili siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa hata kidogo. Naomba ukamrudisha mtoto huko huko ulipomtoa. Ingawa najua ni mtoto wako, ila hapa simtaki.
Jaribu kuwa na huruma Janet. Mtoto mdogo kama huyu mimi nitampeleka wapi?
Hupo sahihi. Kumbe unajua kama huyo mtoto hana pa kwenda kwa sababu ni mtoto wako. Sawa baba, nimekuelewa.
Dokta, mgonjwa anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kiasi. Nifuateni ofisini. Ofisini.
Samahani dokta. Nahitaji kwenda uani. Ni sehemu gani hapa?
Mlango wa kwanza kushoto pale. Mgonjwa wenu anaendelea vizuri sana. Ila ana tatizo kubwa sana.
Tatizo?
Tatizo?
Ana tatizo la msongo wa mawazo ambalo linaweza likapelekea tatizo la saikolojia ama uchizi.
Kwa maana ana vimelea vya uchizi?
Hapana. Bali ana dalili mbaya. Anahitaji ukaribu wa hali ya juu sana ili kuweza kumuondolea upweke alionao. Je, mnaifahamu familia yake?
Hapana dokta. Ni ajali tu. Kwa hiyo sikuweza kumwacha, nikabidi nitoe msaada.
Kuna dawa zinahitajika na hapa hospitali sisi hatuna. Hivyo nitawaandikia ili mkanunue pharmacy.
Sawa dokta.
Dokta, tunaweza kwenda kumwona mgonjwa?
Inawezekana, lakini kwa muda huu anatakiwa kupumzika zaidi. Mgonjwa anatakiwa apate mapumziko sana.
Oh, sawa. Asante sana dokta.
Pole sana mke wangu. Mtoto wetu yupo wapi?
Nakuchukia Kunambi.
Nakuchukia na ninajuta kukufahamu.
Tulia mke wangu. Nitakwambia kila kitu.
Umechelewa Kunambi. Umechelewa. Kwa sasa huna lolote utakalookoa. Na kuhusu mtoto wetu nimemtupa.
Lisa, ni masikio yangu au masikio yangu yameparalyze?
Kwa ujinga wako na ushenzi wako vimepelekea nishindwe kuhimili mapito ya dunia. Mtoto alikuwa anaumwa, sikuwa na pesa ya dawa wala ya chakula. Kunambi, sina msaada wowote. Siku 9 sasa nalala nje na mtoto, sijui nakula nini, sijui naishi vipi na mwanangu.
Hata kama Lisa, ukupaswa kuitelekeza damu yako, ni unyama gani huo?
Unazungumzia unyama wangu? Huoni ushenzi wako Kunambi? Wewe ndio mnyama Kunambi. Umeniacha kijijini na ujauzito wa miezi 3. Mpaka sasa ni mwaka najifungua. Hujawahi ona hata sura ya mwanao wala kujua anaendeleaje.
Nisikilize Lisa, ujio wako usije ukaleta madhara maishani mwangu. Isije ikatokea ukamwambia mtu yoyote yule mimi na wewe tunajuana. Narudia tena, kaa kimya. Sihitaji mipango yangu iharibike kwa ajili yako. Hapa kwenye matibabu aliyopata, daktari alimpa pesa. Kwa hiyo nimekuja kuongea naye ili mradi mambo yasiyo makubwa. Ila kama una la kwako, uweza kuzungumza naye na imani atakuelewa.
Pole binti, utapona.
Unachojaribu kufanya ni kosa mpenzi wangu. Sina anachokijua. Huyu mtoto sio wangu Janet.
Mimi sio mtoto Benja. Akili zangu zinaweza kupambanua ukungu wa kila rangi na kujua faida na hasara ya mpambazuko. Kama mimi nakosea, acha niendelee kukosea.
Basi tushirikiane kwenda kumtupa huyu mtoto ili ujue kama sio damu yangu. Eh? Twende tukamtupe.
Ulipomleta ulinishirikisha, hadi ulinishirikisha kwenda kumtupa? Baki na mtoto wako Benja.
Janet. Acha baba. Janet. Janet. Nisikilize Janet. Janet, au hili linalotokea ulikuwa umelipanga? Eh? Janet, Janet, hivi uko serious kweli? Janet, usifanye hivyo. Janet, Janet. Janet, Janet. Sasa Janet, Janet, sikiliza. Nitazame mpenzi wangu, eh? Tazama macho yangu. Hayana hata chembe ya unafiki. Huyo mtoto sio wa kwangu, nimemuokota tu.
Naweza kukubali kuvaa taji la ujinga, lakini siwezi kubali kubeba mzigo wa maumivu nisiweza kuvumilia. Benja, upendo wangu kwako umeishia hapa.
Please Janet, nimekuzoea mamangu. Siwezi kuishi bila upendo wako.
Niache! Nenda kamchukua mama mtoto wako mje kulea mtoto wenu. Tena nisikilize Benja. Usije ukanitafuta kamwe.
Janet. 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 Halo Kunambi.
Ndugu yangu, na bonge moja la msala. Paka naona kama akili yangu imeparalyze. Sijui hata nifanye nini yani.
Ah, haunizidi mimi kaka. Yaani hapa ninavyoongea na wewe shemeji yako Janet tayari ameshaondoka na sijui hata nifanye nini. Wewe acha tu kaka. Nimeokota mtoto mtaani huko. Ndo sababu ya ugomvi wangu na Janet.
Mtoto?
Ndiyo kaka, yaani sielewi mwanangu. Nilimkuta mtoto ametupwa.
Du! Hey. Kweli hicho ni kipengele kaka. Sawa. Nakuja sasa hivi.
Sawa kaka.
Mficha maradhi kifo humuumbua mume wangu. Niambie mkeo, Una shida gani? Muonekano wako unadhihirisha fika kuna kitu kinakutatiza kiakili.
Mke wangu, siwezi kuegemea nguzo nisiyejua uimara wake. Nipo sawa tu, ondoa wasiwasi.
Nakufahamu vizuri sana. Wewe si mume wangu ninayekufahamu. Ulikuwa unaongea na nani?
Benja. Nilikuwa naongea na Benja. Kanipigia simu, alikuwa na matatizo na mke wake. Hivyo basi kaniomba niende.
Okay. Tambua kwa sasa wewe ni baba mtarajiwa na mimi ni mama mtarajiwa. Kwa hivyo hatupaswi kufichana chochote.
Sawa. Nimekuelewa mke wangu.
Mimi naitwa Ibra. Naomba unisamehe sana kwa kukugonga.
Lilikuwa kosa langu. Hata hivyo ulipaswa kuniua kabisa. Sina sababu ya kubaki hai. Kwa nini kuniua? Kwa nini?
Usiseme hivyo. Mimi sikufanya makusudi kabisa. Hata hivyo mimi niko hapa, nitahakikisha nasimamia matibabu yako yote mpaka unapona.
Sistahili kuishi na wala sina sababu ya kuendelea kuishi. Bora ningekufa tu.
Usifanye hivyo.
Ndugu, inatosha sasa, nahitaji kupumzika.
Kuwa na amani.
Unapaswa kutulia binti. Naomba tu ujitulize. Kila mapito yana muda wake na pia yana mwisho wake. Sawa eh?
Dokta, dokta. Yule dada mjamzito kule hali yake imezidi kuwa mbaya.
Unajua nashindwa kuelewa kabisa kaka. Unawezaje kuokota mtoto kama shilingi? Ni mzazi gani ambaye mwenye roho mbaya anaweza kumtupa mtoto mdogo kiasi hichi?
Kichwa kimepata moto hatari. Janet ameshindwa kunielewa kabisa. Anachoamini yeye huyu mtoto ni wa kwangu. Huenda mama yake amenisusia. Jambo ambalo sio la kweli kaka.
Bila shaka huyu ni mtoto wangu. Sasa nifanye nini? Au nimwambie ukweli? Hapana, sipaswi kumwambia ukweli. Maana nikimwambia ni lazima atanikabidhi ili nikamlee. Na ukiangalia mimi mwenyewe naelewa misili ya mtoto wangu. Pole sana rafiki yangu.
Vipi kaka?
Nimejikuta napoteza ramani kabisa ya mawazo. Sijui nawaza nini. Lakini pole sana kaka.
Nishapoa kaka. Ila na wewe ulisema una tatizo. Ni tatizo gani?
Shemeji yako kijijini nimekutana naye hospitali.
Unasemaje? Unamaanisha Lisa?
Wewe acha tu kaka. Nilimpeleka shemeji yako hospitali. Ile natoka tu nakutana na Ibra, anamleta Lisa hospitali. Tena amepata ajali.
Sasa hivi yuko wapi Lisa?
Yupo hospitali. Hapa hata sielewi. Ile siku ambayo alinipigia simu hapo Mbezi stand, kumbe ni kweli.
Du. Pole sana kaka.
Asante sana kaka. Sema nini mwanangu? Huyu mtoto usimtupe. Tutasaidiana kumlea.
Siwazi sana kuhusu mtoto, bali naumia kumpoteza mpenzi wangu kwa kosa ambalo sio la ukweli.
Sikiliza kaka. Mimi ninachoona hapa, twende tukaongee na Janet. Na imani atatuelewa.
Sio jambo rahisi sana. Amechukia mno. Na kibaya zaidi anachoamini kuwa nimemsaliti.
Muda sio kujitabiria mabaya kaka. Twende tukazungumze naye. Mimi na imani atatuelewa.
Sawa.
Akizaliwa wa kiume ataitwa jina la babu yake mzaa baba, na akizaliwa wa kike ataitwa jina la bibi yake mzaa mama.
Baba, mtoto wangu mtoto wa kike.
Habari ya jioni jamani.
Oh kaka, shikamoo.
Marhaba, mnaendeleaje?
Salama, karibu.
Asante. Shemeji, habari?
Vipi shemeji, mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri kiukweli. Ahueni ipo.
Jambo zuri. Mwenyewe nasumbuliwa sumbuliwa na mafua hapa, hata sielewi yani.
Ni kweli hali ya hewa inasumbua. Sasa unachopaswa kufanya shemeji, chukua vitunguu saumu na limao kidogo, changanya na asali alafu piga. Naamini asubuhi utakuwa umerecover kabisa.
Kiukweli yule binti ana matatizo sana na anahitaji msaada wetu.
Nilijaribu kuzungumza naye, anaonekana ni mtu aliyekata tamaa kabisa ya kuishi.
Tuombe kwanza uzima wake. Akishakaa sawa, tutajua kitu gani kinachofuata.
Ni kweli kabisa. Na yule binti ni mzuri sana na kila sababu ya kuwa wifi yetu.
Tayari umeshaanza kujipakulia minyama. Nani alikwambia anahitaji kuoa sasa hivi?
Umri unaenda kaka yangu. Wewe ndio baba kwa sasa. Sidhani kama wazazi wetu wangekuwa hai wangekubali uwe single mpaka sasa. Au unasemaje mume wangu?
Ni kweli shemeji. Umri unazidi kwenda, unahitajika uoe.
Hata hivyo nimetokea kumpenda sana yule binti. Mimi binafsi sitokuwa na pingamizi kabisa kwenye hilo.
Yes! Nimefurahi sana kaka. Asante sana kwa kuniletea wifi.
Unajua yule binti ni mrembo sana. Na sio urembo tu. Ameugusa sana moyo wangu. Yaani natamani akiruhusiwa kutoka hospitali basi nije naye hapa tuishi naye.
Hapo hapo. Hata kama wewe usingefanya hivyo, mimi ningefanya hivyo, ningemleta hapa ndani, angekuwa wifi yangu. Tungefanya kama alivyosema dokta.
Dokta amesema nini kwani?
Dokta amesema ana usongo wa mawazo na kama akiendelea anaweza akapata tatizo la akili.